Masala hayo. Walakin liyawm liannana fi Shaaban khallu fi hadhihi duqaiqati an naish ma'akum fi hadhihi duqaiqati bikulaymat raqiqatan raqraqa min fadilati ash-Sha'ban wa jaa Sha'ban. Ndugu zangu, kwa dakika chache zilizobakia, naomba nikualikeni kwenye hotuba ya pili. Moja kwa moja twende tukaizungumze Shaaban. Jamani, Shaabani imefika. Jamani, Shaabani imefika. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania chini ya Mufti Ash-Sheikh Al-Allama As-Samaha Miskul Khitam Imamu Al-Aimma Al-Arif Billahi Qutb Al-Aqtab Ash-Sheikh Abu Bakar Zubair ametangazia umma wana Tanzania na kwa taarifa za Afrika Mashariki kwamba mwezi umeonekana siku ya Jumanne, na kwa maana Jumatano ilikuwa ni tarehe mosi Shaaban, jana ni tarehe 2 Shaaban, na leo katika Ijumaa ni siku ya 3 ya Shaaban. Wajaa Shaaban. Fanahnu fi hadhihi ad-duqaiqat al-baqiya allati nurahibu bikum sanaishu bi hadasain al-azimain, marhaban bikum mujaddadan. Naomba kwa dakika zilizobakia, kwa sababu Shaabani na mambo mengi sana, basi isipite kwanza, tuishi na mambo mawili muhimu yafuatayo. Haya mambo ni mambo yale mwanzo mwanzo yale. Shaabani lahu umur, ash-Shaaban lahu waqa'i' wa hadathat wa tarikh. Shaabani na mambo ya kitarikhi, ya historia. Shaabani na matukio, ina mambo ya kuwekewa kumbukumbu, ina mambo ya kusemwa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo makubwa aliyokuwa akiyafanya ndani ya Shaaban, alikuwa yakthiru bisiyam biayam mundhu an halla ash-Shaaban. Mtume akifunga sana, akifunga sana tangu inapoandama Shaaban. Ikiandama Mtume anafunga. Maswahaba ikawa ni ajabu, wanamjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hufunga miezi mingi, hufunga siku nyingi. Hata kwenye Rajab alifunga, hata kwenye Manne Shawwal alifunga, kwenye Dhulqa'da, kwenye alifunga. Lakini siku moja sahaba mmoja anaitwa Usama bin Zaid, bwana mdogo mmoja, alikuwa kijana huyo, miaka kama 18, kwa mtu mdogo, lakini habari zake ni nzito Sheikh. Huyu aliwahi kupewa jukumu la kuongoza jeshi mbele ya kina Umar, Abu Bakr Siddiq, maswahaba wakubwa wazito. Wakaambiwa nyie mtakuwa wafuasi wa Usama bin Zaid, kijana mdogo ana miaka 18, lam yatajawaz 12 man 18, hajafika zaidi ya miaka 10, hajavuka. Alipewa uamiri wa kuongoza battalion, kikosi kizima cha jeshi kwenda kuokoa Uislamu. Wakina Abubakar wakawa nyuma yake. Huyu kijana ana habari nzito sana, anaitwa Usama bin Zaid. Akamuuliza Mtume, lam araka ya Rasulullah tasum akthara mimma tasumu fi Sha'ban. Mtume, wallahi sijawahi kukuona ukifunga sana kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Sijawahi kuona. Hii imekuwa sio kawaida, imekwenda khariqatul ada, imevunja kawaida yako, imevunja kawaida yako Mtume. Nini hii? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, dhaka shahru yaghfalu fihi an-nas ma baina Rajab wa Sha'ban wa Ramadan, wadhalika shahru turfa'u fihi al-a'mal ila Allah wa uhibbu اسمع يا هذا ماذا يقول صادق المصدوق، وأحب أن ترفع عملي وأنا صائم. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamjibu Usama bin Zaid radiyallahu anhuma, anamwambia huu mwezi wa Shaabani huu una bahati mbaya, una mkosi. Huu mwezi una bahati mbaya, una mkosi huu. Watu huwa hawashughuliki nao kiibada ipasavyo. Wanaona kwamba si Ramadhani inakuja Nisimalize nguvu, ngoja nijiwekeze nguvu, nitaswali sana usiku katika mwezi wa Ramadhani, nitatoa sadaka sana mwezi wa Ramadhani, nitasoma Qur'ani sana mwezi wa Ramadhani, si nitafunga mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hatoi sadaka, hafungi, hasomi Qur'ani, hasimami usiku, kwa sababu anaona najiandaa na Ramadhani. Na anaona pia si mwezi mtukufu umepita juzi wa Rajaba, nilifunga nikasoma kisa Isra al-Miraji, nikajiacha maasi kwa sababu ulikuwa ni mwezi mtukufu, nikaacha kujidhulumu, mambo mengi nimeshafanya kwenye Rajab, ngoja sasa nipumzike kidogo ili niingie kwenye Ramadhani nikiwa na nguvu. Mtume anaambia hilo ni kosa kubwa sana walifanya watu wengi, wanaghafilika, wanajisahaulisha, hawaoni umuhimu wa Shaaban. Lakini mimi nimependa, mimi ninajua fadhila za Shaaban, na miongoni mwa matukio makubwa mazito ya kuzingatia ndani ya Shaaban ni kwamba matendo yetu yote ya mwaka mzima, khairan am sharra, khairan am sharra, ya kheri ama ya shari, yanainuliwa katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban na kupelekwa rasmi kwa maana ya mahesabu ya mwaka mzima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wa uhibbu, mimi nataka, mimi napenda matendo yangu yainuliwe nikiwa hali ya kuwa yameinuliwa na saumu. Ma a'dhamu saum wama akrama saum wama akmala saum. Uzuri ulioje wa saumu, utukufu ulioje wa saumu, uzito ulioje wa saumu. Mtume akusema wa uhibbu an turfa amali wa ana fil haqq, la la, liannaha laysa min mawasim alhaq, wa ana fil umra, la la, wa alf la, wa ana fi la la la, wa ana la la la, bal qala ayanan wa ana saim. Fa aina anta ya hadha, aina anta ya hadha, aina anta saturfa amalaka wa aina ant. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema napenda matendo yangu yainuliwe hali ya kuwa yawe na saumu ndani yake. Utukufu wa saumu. Saumu ni kwa nini Mtume akasema yainuliwe matendo yangu hali ya kuwa natoa sadaka, yainuliwe matendo yangu hali ya kuwa nikiwa umra, yainuliwe matendo yangu nikiwa nasoma Qur'an, yainuliwe matendo yangu nikiwa nimetembelea wazazi wangu, yainuliwe Qur'an nikiwa nalala msikitini, nikiwa adidi la akhir. Kwa nini Mtume akusema akataja saumu moja kwa moja, wa ana saim? Jamani, hapa inaonyesha utukufu na uzito wa saumu katika mema. Yani kama una upungufu wa saumu kwenye mema yako, yanaweza kuwa ni mepesi sana mema yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona aweke ile, yani kama vile unapima mzani, unaweka ile finyango kabisa au limfupa gi mpaka mzani unagonga. Badala ungeweka utumbo utumbo, ukaweka mainu, weka limfupa gi, mzani umegonga. Saumu ni sawa sawa na kitu kizito kinakwenda kuyatia uzito matendo yako mema. Ndugu yangu, Mtume anasema akutwe amefunga. Wewe unasemaje? Leo siku ya tatu. Leo siku ya tatu ya Shaaban, unakutwa wapi wakati matendo yako yanaenda mbinguni? Una atadri saumak ramadhanaka al-munsarma alfat. Unajua Ramadhani yako iliyopita haijafika mpaka sasa rasmi. Unajua hija ulioifanya mpaka sasa haijainuliwa ile mwinuko wa mwisho kabisa wa mwaka. Unajua Qur'an unaisoma haijafika bado katika mahesabu ya mwaka. Unajua sadaka unaitoa haijafika. Unajua swala hizi tunazoswali hapa, hata sasa hivi tunaswali hapa, haijafika ile hesabu ya mwaka haijafika. Mabwana, kama mnavyoona kwenye majumba haya tunavyoishi, kuna mambo unakuwa unakusanya tu mahesabu, alafu baadaye hata TRA wana tabia hizo. Utafanya biashara zako, utapiga hesabu zako, utakusanya data zako na nini na marisiti na ghasia. Kweli hesabu zinaonekana zinafika kule, lakini lazima ipatikane hesabu ya mwaka sasa rasmi, hatuna deni. Mungu lazima saone mwaka umeisha, Ramadhani nyingine inakuja, ili usamehewe, ili ufutiwe dhambi, toba yako ikubalike, uingie peponi, upate Lailatul Qadri, upate adhafu mudhaafa, upate rahma. Kwanza haya ya huku nyuma safi. Kwa hiyo mwezi huu ndio sasa yananunuliwa rasmi. Mtume anataka yakutwe mambo yake akiwa na sawa. Wewe unakuta wapi? Unakuta unazini, matendo yanainuka na yale ya juu kabisa katika ushungi pale juu ni zinaa, ni uongo, Ni dhulma, ni kusengenya watu, ni kula riba, ni kuroga watu, ni kugombanisha watu, ni kuacha kuswali, ni kulala na swala alfajiri na kupita, haujasimama usiku hata siku moja. Wewe na Sheikh, unakuta matendo yanainuliwa hali ya kuwa ukiwa ma salakakum fi saqar. Nini nawapelekea mambo haya? Ndugu zangu, kwa leo tarehe ya 3 ya Shaaban, nimeona niwakumbushe kabisa, kama kuna mtu bana anapenda mambo yake yawe uzuri sana, basi leo ni tarehe 3, hujachelewa. Hujachelewa shoga yangu, hujachelewa my brother, hujachelewa mchizi wangu. Wallahi bi abi wa ummi wa ruhi, una jambo la kufanya ili matendo yako yainuliwe yakiwa na uzito wenye kiwango hicho. Ustahiki msamaha wa Mwenyezi Mungu, ustahiki huruma wa Mwenyezi Mungu. Mungu afurahi kwa matendo yako kufika yakiwa na ushungi wa kutosha. Mabwana, nilikuwa nataka niseme mambo mawili katika Shaaban, lakini hebu tuondoke na hili moja kwanza. Kuna watu humu shekhe, sio tu kwamba kufunga Shaaban, kuna watu hata Ramadhani hawajalipa. Yaani Ramadhani ya mwaka jana hakufunga kwa mambo fulani, labda alisafiri. Of course una ukisafiri safari nzuri halali unaweza ukafungua. Au mtu aliumwa, kaumwa sana kiasi kwamba alishindwa kufunga. Au mtu alipata dharura, kama ni mama mjamzito, maana alipata mama wana mambo yao ya pekee akafungua, au mimba au vitu gani, kunyonyesha na hivi mambo mengi sana. Sasa Shaabani 3 leo mtu kulipa tu Ramadhani ya mwaka jana bado mpaka sasa hivi. Jamani, hivi madha aqul yani? Madha aqul? Af antum maqul? Af hadha maqul? Jamani, mbona haingii akilini kweli hivi? Sisi tunaelewa kweli mambo haya? Mtu hujalipa Ramadhani, hiyo sunna ya Shaabani utaweza kufunga kama Ramadhani hujafunga? Basi haya tufanye kwamba Shaabani usifunge, basi angalau ulipa hiyo Ramadhani. Sasa hivi si uko jadidi, si uko freshi, uko safi kabisa, una afya, basi lipa Ramadhani ambayo hukufunga mwaka jana. Na kama Mungu alijalia ulimaliza Ramadhani mwaka jana, basi shekhe, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanazuoni wa cha Mungu walitufundisha hivi: huu mwezi wa Rajab ulioisha ni mwezi wa kulima shamba, mwezi wa kukata mabiwi, mwezi wa kufukua, mwezi wa kupisha trekta, wa kupisha maksai ng'ombe, mwezi wa kulima. Na mwezi wa Shaabani ni mwezi ile masika sasa inamwagilia, mazao yanaota, mahindi yanashika, sijui kitu gani, yani mazao yana nani, unapalilia. Na wakati wa Shaabani ni shahrul hasad, shahrul jana, yani ni mwezi wa kuvuna. Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Sasa ndugu yangu nakuuliza, hivi kwenye Shaaban, maana kwenye Rajab umelima? Umelima shekhe? Ulikata mabiwi? Ulifyeka? Uliandaa matuta? Haya, panda. Umepanda nani? Sasa mwezi wa Shaabani mvua inanyesha, shahru saqi, ni mwezi wa kumwagilia. Je, una shamba la kumwagiliwa? Wa madha tarju an tahsad fi Ramadhan, unatarajia kuvuna nini katika Ramadhan? Unavuna mabwana, sio mchezo. Kama hauna chochote ulichokifanya huku na hapa, huko mbele itakuwa ni kwenda kuchoma, kununua mahindi ya 500 500 kwa watu kwenye wakina mama wameuza kwenye njia panda. Unaweza kununua muhindi wa 500 unaula njiani ili mke wako asione. Maana unajua tukifika kule kukata usitotosheka, watoto wataung'ang'ania. Kwa hiyo unakaa kwenye kichochoro kwanza, unakula, unafutafuta kabisa na nini, ndio unarudi, kwa sababu hukulima na mvua imekuja au nini, hautarajii kupata chochote, utaishia. Sasa mahindi ya kununua kwa mtu mzima kama wewe 500 500 yatakufaa nini? La yusminu wala yughni min ju'i. Inshallah, hii ilikuwa ni basharaf ya Shaaban. Shaaban ina mambo lukuki sana, lazima tuyajue, lazima tuyaishi, lazima tujipambe nayo. Na inshallah Ijumaa zinazofuatia tutaiona Shaabani ili tuweze kuingia katika Ramadhani katika ausaf, katika sura nzuri tustahiki Mungu atakapotangaza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'alle lesh rabbi lesh ya rabbi le rabbi le la'allakum tattaqun, ili sisi tuitwe. Otherwise wataitwa watu, akhlafu sisi tutakuwa tumeshika tama. Ndugu zangu Waislamu, hadha ma aradtu an usla ilaykum, an wasla ilaykum. Haya ndiyo ambayo nimeona kwa leo tuyasikie, tuyatafakari. Sasa naomba iwe gumzo, kila mtu akaangalie ana saumu alipe, Hana saumu, funga sunna. Matendo yako huwezi kujua ni kesho inainuka, ni kesho kutwa inainuka, ni mtondogo inainuka, ni leo jioni inainuka, na kuna kuinuka kule kwa wiki, yameshakwenda yale ya wiki, kuna kuinuka kwa swala, swala la asri na swala ya alfajri, man salla albaradaini falahu aljanna. Yote anatakiwa azingatie. Mabwana, hatuna muda wa kupoteza. Hatuna muda wa kupoteza, tutumieni fursa ipasavyo. Watu wengi sana wamechekwa, watu wengi sana wamechekwa walipopata fursa wa kuzitumia. Mtu kaajiriwa mpaka anastaafu hana hata kiwanja, watu wanamcheka. Mtu kawa mtu mzima mpaka miaka 80 hajawahi kuwa na jambo la maana, watu watasema huyu mzee mtihani. Mtu amepata afya mpaka anaumwa, hakuna anachokifanya. Mtu alikuwa mpaka hivi, hakuna mtu. Yani mambo ukipata fursa usipoitumia utachekwa. Kwa nini uchekwe? Qudamu Rabbul Alamin, ukachekwa.